Mimi niko poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko okay, niambie.
Naona leo umeongozana na bibie.
Na mama watoto wangu, na ubavu wangu, na mke wangu, na manyota wangu.
Okay.
Yes.
Mimi nimekuwa nikihudhuria baadhi ya event ambazo umekuwa ukija peke yako. Kwa nini leo umeamua kuja na shemeji?
Kipindi kile alikuwa ni mpenzi wangu, lakini sasa hivi ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo naruhusiwa kwenda naye sehemu yoyote kwa sababu hivyo hata Mungu mwenyewe anajua kabisa kama watu nimehalalisha.
Okay, tumeona kila mtu ametoa zawadi kwa mpenzi wake ile ambayo yeye alikuwa anaweza kuikidhi kwa kipato chake, labda Aristote yeye katoa zawadi gani kwa mke wake?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni siku nzuri sana na ya kihistoria, usiku wa mahaba ndindindi na
Yes. Yes, bana, kwa ni usiku wa mahaba ni ndindi mmoja watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo ni ndugu yetu Aristote pamoja na mke wake Aristote.
mpenzi wake ama mke wake. Unajisikiaje mzee?
Mimi niko poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko okay, niambie.
Naona leo umeongozana na bibie.
Na mama watoto wangu, na ubavu wangu, na mke wangu, na manyota wangu.
Okay.
Yes.
Mimi nimekuwa nikihudhuria baadhi ya event ambazo umekuwa ukija peke yako. Kwa nini leo umeamua kuja na shemeji?
Kipindi kile alikuwa ni mpenzi wangu, lakini sasa hivi ni mke wangu halali wa ndoa. Kwa hiyo naruhusiwa kwenda naye sehemu yoyote kwa sababu hivyo hata Mungu mwenyewe anajua kabisa kama watu nimehalalisha.
Okay, tumeona kila mtu ametoa zawadi kwa mpenzi wake ile ambayo yeye alikuwa anaweza kuikidhi kwa kipato chake, labda Aristote yeye katoa zawadi gani kwa mke wake?
Yes. Ujue mapenzi yetu sisi au mahusiano yangu mimi na mke wangu sio kwenye Instagram. Sisi tuko long time kwenye mahusiano, ni baba na mama. Kwa hiyo hatuwezi tukaonesha mitandao ya kijamii tumepeana nini, tumefanya nini. Hiyo ni underground kwenye mapenzi, ndio wanaonesha hivyo vitu kwenye mtandao wa kijamii. Kwa sio kwa underground, hivyo vitu tumevizoea, huwa tunaangalia tu, zile ni kelele za chura Aristote.
Okay, ni usiku wa mahaba ndindindi, ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Kuna surprise nimemwandalia mke wangu, utaiona mwenyewe. Usikae mbali na Wasafi TV.
Okay, shemeji unapendeza sana.
Asante.
Kawaida yake.
Okay, ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Anyways, tumeona
Sio mwenyewe alivyonyoka. Angalia hebu, angalia kwanza jamani. Unajua kamera zingine mnaficha. Hebu jaribu kuangalia vizuri.
okay, angalia vizuri.
Kagua vizuri, msio mnawachukua watu passport size kama vile walemavu. Jaribu kukagua vizuri, hebu shoot vizuri.
Okay. Okay, shemeji tumeona zawadi ambayo Zamaradi Mtetema amempatia mume wake, tumeona bango lile.
Yes.
Ningependa kujua shemeji yangu hapa kampa nini Aristote, zawadi gani ambayo amempa kwenye siku hii nzuri kabisa apenda nao?
Basi hiyo siri yangu. Kama alivyosema tutajua ndani.
Okay.
Surprise ni nzuri.
Usimchoshe mke wangu. Mke wangu sio mwongeaji sana.
Okay, kabla hujamalizia la mwisho Aristote, kwa sababu naamini kuna watu wengi wanakutazama na wanakufuatilia sana, wanapenda kile ambacho unakifanya.
Yes. Yes.
Kuhusiana na kile ambacho kwa kiendelea katikati hapa, mgogoro kati ya Wema Sepetu, kuna Tanzania wanajiuliza nini ambacho kinaendelea, kwa sababu uliomba msamaha, hatukuona jibu kwa upande wa pili, iliishia wapi?
Hayo yamepita, tugange ya sasa.
Okay.
Tuzungumzie siku ya ndindindi mahaba.
Ya, uliingia Insta live ukapost leo unaingia na gari fulani hivi. Nilikuwa nasubiria ni gari aina gani umeingia nayo?
Ukuwa makini, ukuwa makini.
Okay.
Ukuwa makini.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.